Hapo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa waziri mkuu wa kwanza katika serikali ya Tanganyika huru tarehe 9 Disemba mwaka 1961, kuanzia tarehe 22 Januari hadi alipojiuzulu na kumwachia Rashidi Mfaume Kawawa, ambapo Rashidi Mfaume Kawawa alifuata baada ya hapo, ambapo alikuwa ni waziri mkuu wa pili wa serikali ya Tanganyika kuanzia mwaka tarehe 22 Januari mwaka 1962, akipokea nafasi hiyo kutoka kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alijiuzulu wakati huo. Na mara baada ya Rashidi Mfaume Kawawa alifuata kushika wadhifa huo alikuwa ni Edward Moringe Sokoine, ambapo alishika wadhifa huo mwaka 1977 hadi mwaka 1980. Atakumbukwa sana kuwa ni miongoni mwa waziri wakuu wa chapakazi aliyesimamia mabadiliko makubwa ya kiuchumi na hasa uadilifu, na kama unakumbuka wakati huo ilikuwa ni kazi kufunga mkanda ili kuhakikisha kwamba Tanzania inajikita zaidi katika uchumi wa kujitegemea, lakini ule uchumi hasa ambao unajikita kwenye ujamaa na kujitegemea, na maendeleo yote na shughuli zote za kiuchumi lazima ziwe zimilikiwe na Watanzania wenyewe. Baada ya hapo alifuata waziri mkuu mwingine mwaka 1980. Baada ya hapo, baada ya Edward Moringe Sokoine alifuata Cleopa David Msuya ambaye alikuwa ni waziri mkuu mwaka 1980 hadi mwaka 1983. Ni Cleopa David Msuya ambaye alishika wadhifa mkuu. Huyu alishika wadhifa mkuu waziri mkuu mara mbili. Taratibu utakueleza alirudije madarakani tena, lakini hapo alikuwa ni 1980 hadi 1983. Baada ya Cleopa David Msuya alifuata baada ya hapo kuwa waziri mkuu alirudia tena Edward Moringe Sokoine ambaye mwaka 1983 hadi mwaka 1984. Ikumbuke hapa alipata ajali eneo la Dakawa, Wami Dakawa pale Morogoro, na ikasitisha ndoto za kiongozi huyo aliyekuwa na ndoto kubwa na uzalendo mkubwa kwa taifa lake, Edward Moringe Sokoine. Na hadi hii leo kumekuwa na kumbukizi muhimu ya kumkumbuka kiongozi huyu ambaye anatajwa kuwa ni miongoni mwa viongozi ambao wameacha alama kubwa ya uongozi na hasa kujitoa kwa ajili ya wananchi. Na sasa huyo ni Edward Moringe Sokoine. Na baada ya Edward Moringe Sokoine, najaribu kupekua makabrasha yangu kuangalia ni nani aliyefuata. Ni Salim Ahmed Salim. Salim Ahmed Salim alikuwa ni waziri mkuu mwaka 1984. Kumbuka kuwa huyu aliingia madarakani mara baada ya kufariki kwa Edward Moringe Sokoine. Kwa hiyo mwaka huo 1984. Kumbuka kuwa hapa ndio kipindi ambacho Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anang'atuka madarakani. Kwa hiyo alihudumu na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa takribani mwaka 1984 hadi mwaka 1985. Salim Ahmed Salim na 85, ikumbuka kuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aling'atuka. Na mwingine aliyefuata hapo baada ya ni Judge Joseph Sinde Warioba ambaye huyu sasa alianza waziri mkuu na rais wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambaye awamu ya pili ilianza mwaka 1985 na alikuwa waziri mkuu na ni jaji na ni miongoni mwa wasomi mahiri katika sheria na ni miongoni mwa wanafunzi wa mwanzo mwanzo kabisa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam katika akibobea katika masuala ya sheria. Kwa hiyo alihudumu kama waziri mkuu mwaka 1985 hadi mwaka 1990, akitamatisha ungwe ya kwanza pia ya Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo alipata fursa ya kuhudumu kipindi chote cha kwanza cha Mzee Ali Hassan Mwinyi. Anayefuata hivi sasa baada ya hapo baada ya kumaliza Jaji Joseph Sinde Warioba ni John Samuel Malecela. John Samuel Malecela, na huyu pia alikuwa ni almaarufu Tingatinga. Alihudumu kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1994. Baada ya hapo aliyefuata ni Cleopa David Msuya ambaye ni mwaka 1994 hadi mwaka 1995. Cleopa David Msuya alifuata kwa takriban mwaka mmoja hapo akimalizia ungo ya kwanza ya ungo ya pili ya serikali ya awamu ya pili. Baada ya hapo ilikuwa ni Frederick Tluway Sumaye akihudumu kuwa waziri mkuu mwaka 1995 hadi mwaka 2005. Kumbuka kuwa hii ilikuwa ni awamu ya kwanza ya rais wa awamu ya tatu hayati Mzee Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo Frederick Tluway Sumaye alihudumu kipindi cha kwanza chote cha Mkapa. Mwaka 2005 basi siasa zikarudi na Mkapa akarudi tena na kuingia tena. Alihudumu katika miaka yote 10. Kwa hiyo ni miongoni mwa waziri mkuu aliyohudumu vipindi viwili vya urais 2000 akamalizia hapo 2005. 2005 alihudumu Edward Ngoyai Lowassa hadi 2008. Kumbuko hii ilikuwa ni awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Turufu yake ya kuwa ya waziri mkuu ilikuwa kwa Edward Ngoyai Lowassa hadi pale alipojiuzulu mwaka 2008. Mwaka 2008 Edward Ngoyai Lowassa alijiuzulu waziri mkuu, na hii ikampelekea sasa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete wakati huo akamteua Mizengo Kayanza Peter Pinda kuwa waziri mkuu, na alihudumu kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2015. Ndiye alimalizia awamu ya nne chini ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa waziri mkuu. Kwa hiyo Mizengo Pinda alihudumu kuwa waziri mkuu. Baada ya Mizengo Pinda alifuata ni Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye amehudumu kuwa waziri mkuu katika mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Hapo jana tulionyesha alama ya kuuliza kwamba nani anafuata, lakini hii leo jina limewasilishwa tena, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua Kassim Majaliwa Majaliwa kuwa waziri mkuu, ambapo punde tu bunge litapitisha ikama ile ya kumpigia kura ya ili awe waziri mkuu kumthibitisha.